Naitwa Lilian Mora.
Ndio. Nini imefanyika leo?
Mtoto wangu ametoka kwa nyumba kawaida yake 5:20. Nimemtayarisha akatoka kwa nyumba akaenda shule. Hata tuliongea na yeye.
Ndio.
Sasa ikiwa imefika kitu saa 3 nikapigiwa simu kutoka shule. Ati kuja medical, mtoto amefaint, tumempeleka medical. Nikakuja nikafika hiyo medical, nikapata walimu wote wako medical na nikaenda room ya daktari. Daktari akaniuliza mtoto wako anakuanga na shida yoyote? Nikamwambia hapana. Hajawahi complain chochote? Hapana. Na weekend mlishinda aje na yeye? Nikamwambia tumekuwa na yeye weekend, hata tulikuwa na wageni hiyo weekend, tulikuwa tunasaidiana na yeye. Sasa ndio daktari akaniambia pole, mtoto ameletwa, tukajaribu kumshughulikia lakini akaaga.
Ni wa grade gani?
Ako grade 8, ako na miaka 14.
Kuna ujumbe wote umepatiwa pale shuleni
Hapana. Kuhusu nini?
kuhusu kijana wako alikuwaje shule alipoingia leo?
Nilijaribu kuulizia mwalimu wake wa darasa, akaniambia tu ati walikuwa wanapiga kelele kwa class. Alikuwa na make jokes, watoto wengine wanacheka. Ana make jokes, watoto wanacheka, yani ile kupiga kelele. Akaita hao watoto wote wenye walikuwa wanapiga hiyo kelele, akawasimamisha hapo mbele ya darasa. Huyu Moses akasimama kwa ukuta, ati akaanguka akakufa. Akaanguka hivyo akafaint.
Alikuwa amefanywa chochote na mwalimu?
Hawajaniambia kama walikuwa wamemfanyia chochote. Hao hawajaniambia, lakini ilikuwa wapanishiwe juu walikuwa wanapiga kelele kwa darasa.
Daktari wamekueleza wamempokea akiwa hali gani?
Daktari wanasema alikuja
Kama ameisha,
ni kama alikuwa amekufa.
amekufa.
Juu hata simu akinipigia walikuwa wananiambia kuja haraka kwa sababu siwezi mfanyia chochote kama hujafika.
Sema tu
Kumaanisha sasa vile waliningoja huyo mtoto alikuwa amekufa. Hawakumfanyia chochote.
Umeweza kumwona hapo hospitalini?
Ndio.
Alikuwa hali gani?
Mimi nilikuja nikapata tu amekufa.
But ako aje? Ako sawa? Kuna mahali ameumizwa kwa ile kwa kumwangalia?
Sasa si kumwangalia angalia kila mahali nione.
Baada ya hospitali mumefanya vipi pale?
Tumeenda tukaandika report, tumekuja kuweka, tumeleta mwili mochari, lakini hapo ndio ninaona kama kwa kichwa kuna mahali hapa mbele ya kichwa amefura, na kuna wanaume wanasema hata nyuma akona amefura.
Nyuma wapi?
Nyuma ya kichwa.
hapa tu niliona kama amefura.
Okay. Kwa sasa baada ya hapa mnarudi shuleni ama mnapanga kwenda wapi sasa baada ya hapa?
Tunataka kuenda nyumbani.
Nyumbani. Kwa majina naitwa Fred Nyang'au. Sasa mtoto alikuwa ameenda shule vizuri, tukapigiwa simu ati amekuwa emergency. Sasa kuitwa hapa tukakuja hospitali, tukapata kama ako tu, tunawaambia tumuone, akasema ako huko. Sasa wakatuambia madaktari ati alikuwa amekuja kama amekufa.
Ni wa grade ngapi?
Grade 8 Maths 8, junior secondary.
Na vile mmefika hapa hospitalini mmejulishwa namna gani?
Tukaambiwa tu aliletwa kama ashaisha.
Kuna ujumbe ambao umepokea shuleni?
Shule walisema ati alianguka chini. Ati walikuwa na watoto wengine wakaona akianguka chini.
Na alipotoka nyumbani alikuwa hali gani ili aende shuleni leo?
Alikuwa sawa mpaka alikunywa chai, akafungua geti peke yake, akachukua mwavuli, akaambia mama bye, tuonana jioni, akatoka tu. Lakini alikuwa sawa.
Kwa sasa mnapanga kuchukua hatua gani?
Sasa tunataka tu just haki tu itendeke kwa sababu hata alikuwa sawa, hakuwa amegonjeka hata. Lakini mama wakati alifika mara ya kwanza anaambiwa ati kuna mtu alimwambia ati walikuwa wanacheza watatu, wakaitwa na mwalimu mwingine, alafu wakaambiwa waingie darasa sijui wakichapa mmoja mmoja. Sasa sikulikuwa najua, mimi nilikuja baadaye.
Na wale walikuwa nao umeweza kuwaona?
Mama ndiye alikuwa hapa. Wale wenye walikuwa nao siwaoni ni watoto wa shule huko.
Wakieleza chochote?
Mi naitwa Joseph Karuri Peter. Mi niko na mwanafunzi hapa Moi Primary. So nilikuwa nimekuja nikakuta geti zimefungwa, watu wamejaa hapa, maaskari wako hapa. Kuchungulia ndani kulikuwa na mwili na mtoto amekufia hapa.
Mimi sijui venye amekufa, lakini inasemekana alikufia hapa. Kuna watu walisema ameuliwa na mapigo na mwalimu akakufa. But nimeongea na mwalimu fulani hapo ndani, anasema mtoto alikuja akiwa mgonjwa asubuhi. Akakolapse asubuhi, hata kuko na mwalimu ameingia darasani. So kupeleka hospitali akalemewa, akakufia hospitali. So kurudi huku wakati imebidi wale wanampeleka huku amrudishe hapa, ndio sasa ikakuwa na hiyo sitofahamu. Hakuna mwenye ako nje anaelewa nini inaendelea. Ndio kila mtu anataka kujua kutoka kwa mwalimu mwenye anasemekana alimchapa. But information kutoka kwa shule wanasema huyu mtoto alikuja akiwa mgonjwa, akalemewa, akacollapse. Hivyo tu, but amerudi akachukuliwa akapelekwa, amepelekwa mochari sasa. I think ako kwa Jack kama sijakosea.
Na umeweza kujua ni wa class gani ama wa grade gani?
Darasa la 8, grade 8. Kulingana na watu wakiongea hapo, imesemekana ni mwanafunzi wa grade 8. Ni mtu mzima, si mtoto kadogo. Yeah, mtoto wa grade 8.
Oh, na ni wa kiume wa kike?
I think ni wa kiume kwa sababu niliona uniform. Uniform ilikuwa ni ya boys. Kwa hivyo ni kijana, ni mvulana. Yeah.
1 2 1 2 1 2 1 2.
Sasa hawa watoto. Sasa hawa watoto.